Songe mbele mtazamaji, kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 15 tangu kuanzishwa kwa kituo cha Radio Maisha kinachomilikiwa na kampuni ya The Standard Group, watangazaji wa kituo hicho walishiriki chakula cha mchana na watoto katika mtaa wa Mathare hapa Nairobi. Hafla hiyo iliwahusisha pia wahisani mbalimbali wakiongozwa na Priscilla wa Imani na mashabiki wa kituo hiki, huku zaidi ya watoto 1000 wakipata chamcha. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, mkuu wa vipindi katika Radio Maisha Ann Njogu na baadhi ya watangazaji waliwashukuru mashabiki wa kituo hicho kwa uungaji mkono tangu kubuniwa kwake mwaka 2010, huku wakiahidi ufanisi zaidi.
Wakati ambapo tunasema kwamba ni miaka 15, hatuwezi tukakata keki peke yetu pale ndani ya studio na kusahau wale mashabiki ambao bila shaka wametujenga, wametutengeneza, wanatupigia simu na kuzungumzia kuhusu masuala yao. So tukasema kwamba leo siku ya Jumamosi tuje hapa Mathare, tuungane mkono na Priscilla wa Imani, tuwalishe watoto jamani, watoto ambao wanatoka katika makazi ambayo hawajiwezi, tule chapati nao.
Leo tuko hapa for service to humanity. We are sharing kile kidogo ambacho tunajivunia nacho kama Radio Maisha kwa miaka 15. Kuna watu ambao unajua, sisi wakati tunapokaa nyuma ya microphone tunapozungumza, haujui unazungumza na nani, lakini unapowasha simu unasikia kuna watu wanakuambia nakupigia simu kutoka Mathare, nakupigia kutoka Kayole, nakupigia kutoka Kakamega, nakupigia kutoka Kisumu. Kwa hivyo ni fahari yetu leo kuja kutangamana na wasikilizaji wetu.
Nyinyi wakati mnaposherehekea miaka 15 tangia mlianzisha Radio Maisha, na mimi nasherehekea miaka 2 tangu nilipovuma kwa mitandao ya kijamii. Na kwa hivyo wakati nilivuma niliona ni vizuri nirudi mahali tulilalanga njaa.
Radio Maisha yenyewe ni maisha na maisha ni life. Ndio hata tulipoketi chini tukaunda kikundi kinajiita Maisha ni Safari Self Help Group. Yaani katika kila kitu ni safari. Kwa hivyo sasa sisi hapa tumekuja kwa minajili ya kuwakilisha Radio Maisha na kuwakilisha mashabiki wote Kenya mzima.
Naam, tusonge mbele mtazamaji.